Lakini hizi baraka za rohoni katika kitabu cha Waefeso, ngoja. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki na baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho kwa njia yake Yesu Kristo. Baraka za rohoni. Baraka za rohoni. Ni wangapi wanapenda hizi baraka za rohoni? Haleluya. Unajua hata zile za kimwili zikiweko, lakini kama hakuna zile za kiroho, kuna kuja ngumi ya shetani itapiga hizi ambazo umezipata. Kwa hivyo kufanikiwa kimwili huu ni vizuri kwanza uanze kufanikiwa kiroho. Sema amen. Sema amen. Na hapo ndipo niliwafundisha ya kwamba kazi yoyote ambayo inakutitimisha kiroho si kazi. Hata kama iko na pesa ngapi, lakini kama itakufanya uende down kiroho, wachana nayo. Geukie jirani yako muulize, je, kazi yako inafaa? Kazi yoyote ambayo haikupatii time na Mungu wako, hata kama ina pesa ngapi, inakurudisha kiroho chini. Unakusanya pesa nyingi, lakini siku moja zinakuja kupigwa na shetani. Kwa sababu hii ya kiroho ndio inalinda hii ya kimwili. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo tunamshukuru Bwana, mwaka huu kumekuwa na baraka nyingi za kiroho. Hapa kanisani tumeona watu wakifunguliwa maisha yetu, tumeona Roho Mtakatifu akitujaza, tumeona matendo ya Mungu. Sema amen. Tumeona watu wametumiwa na Mungu hapa, tumeona mkono wa Bwana. Hizo ni baraka za kiroho. Mpendwa, nataka kuambia hata kama hauna hata shilingi, lakini kama uko na Yesu, jipigie makofi. Na kile tunafanya kwa Wakristo, tunajaribu sana kama watumishi wa Mungu, watu wamjue Kristo. Sema amen. Wafikie ujuzi wa kuijua kweli ya Kristo. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu, kwa hekima yote na ufahamu, tukifundishana kwa zaburi na tenzi za rohoni. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo kumjua Kristo ni baraka kubwa. Kumjua Yesu ni baraka kubwa. Kama uko na Yesu umebarikiwa. Mimi Angela nalifikiria kubarikiwa ni kuwa na mali nyingi, kumbe nilikuwa najidanganya. Kubarikiwa ni kuwa na Yesu, akubadilishe uwe kiumbe kipya. La, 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 la. Utacheza wewe. Haleluya! Kubarikiwa ni kufanya nini? Hawa hawaongei hawa. Wanafikiria kubarikiwa ni kufunga ndoa. Si ndio? Kubarikiwa ni kuwa unaweza mwanangu kafunga ndoa hapa, lakini hata wale wapagani wanafunga zao. Sema amen. Lakini ni kuwa na Yesu. Mgeukie jirani yako mwambie ni kuwa na Yesu. Alafu tena muulize uko na Yesu? Muulize. Sema amen. Angela alifikiria kubarikiwa ni kuwa na mali nyingi. Kumbe alikuwa anajidanganya. Kubarikiwa ni kuwa na Yesu. Akubadilishe uwe kiumbe kipya. New creature. Ya kale yameisha. Kwa hivyo hiyo ni baraka kubwa, unafaa kumshukuru Mungu. Asubuhi nimemwambia Bwana asante kwa sababu niko na wewe Yesu. Niko na Yesu ndani yangu, asante. Asante hata kama sina, niko na wewe Yesu, niko na wewe Yesu. Nikashukuru Mungu. Sema amen. Kwa hivyo kuwa na Yesu ni baraka kubwa. Kuwa na Yesu ni baraka kubwa. Yesu ni wa faida. Yesu, na kumjua Yesu ni siri. Yesu alishangilia katika Roho Mtakatifu akasema, Baba nakushukuru maana siri hii umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto. Kuna Pastor Isaac pale, hey, angalia vile yuko na Yesu. Pigeni Makofi yule pastor. Haleluya. Unaona mwanajeshi. Haleluya. Haleluya. Kubarikiwa ni kuwa na unajua, wacheni niwaambie nikimpisha mchungaji aendelee. Wacheni niwaambie, siku hizi watu hawahubiri Yesu. Haleluya. Many preachers don't preach Christ. Hawahubiri Yesu tena. Lakini mimi Mungu anisaidie, nitakuhubiria Yesu. Nitakuhubiria Yesu. Nitakuongelea ukweli wa neno la Mungu. Yesu nitakwambia ni nani. Unajua walikuwa pamoja wale. Nasikia pastor. Pastor walikuwa pamoja. Yesu akauliza, na watu wananiita mimi ni nani? Sema Yeremia, nabii yule. Kumbe walikuwa na yeye na hawajui. Na unajua tunaweza kuwa na watu kanisani na hawajui. Haleluya. Knowing Christ ni baraka kubwa kumjua Yesu wewe. Hata unahuzunika ndugu, hata kwa sababu pochi haina kitu, hata ina mia tu ya sadaka. Haufai kuhuzunika. Mpatie jirani yako hiyo. Unaona vile vitu vinahuzunisha watu. Sema amen. Baraka kubwa ni kuwa na Yesu. Haleluya. Na kwa sababu uko na Yesu, wewe umebarikiwa. Hayo makofi ni kidogo sana. Nimesema kwa sababu uko na Yesu, wewe umebarikiwa. Nasema wewe umebarikiwa. Nasema wewe umebarikiwa kwa sababu uko na Yesu. Wewe umebarikiwa. Haleluya. Kwa hivyo naweza kusema mwaka huu, kwa sababu umeishi na Yesu, mwaka huu umekuwa mwaka wa baraka kwa maisha yako. Mbona hiyo amen kidogo? Hiyo si ya mtu ambaye anashukuru Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya. Haleluya. Haleluya.